Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Hospitali za hangaika kukabiliana na idadi ya waathirika wa moto mkubwa ulioibuka China, huku wazima moto wakisota kuuzima. Mkutano wa dharura waitishwa na Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa kujadili suala la unyanyasaji wa kingono unaofanywa na baadhi ya majeshi ya kulinda amani. Tutasikia kuhusu magendo ya mimea nchini Marekani ambayo yamesababisha hatari ya mimea hiyo kutoweka. Na katika habari za michezo usiku huu, baada ya kukamatwa kwa tuhuma za kumshambulia mtu na kushinda mechi ya Arsenal, meneja wa West Ham asema yuko fiti kimawazo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Viongozi wa China wamesema kuwa watafanya kila wawezalo kuwasaidia waathiriwa wa milipuko miwili iliyotokea katika eneo moja la viwandani mjini Tianjin na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 50 na kuwajeruhi mamia ya wengine. Zaidi ya watu 3,500 usiku huu wamewekwa katika eneo la usalama lililowekwa kwa muda. Wataalam wa kemikali wamepelekwa katika ghala lililokuwa likihifadhi kemikali za sumu na gesi, huku wazima moto wakiendelea kudhibiti hali. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Moto umeathiri sana maisha ya watu. Mojawapo bandari kubwa kabisa duniani imeteketea. Uharibifu uliofanyika umeonekana kulipokucha. Moshi mzito bado unafoka ardhini. Vigae vimeenea barabarani na watu wa mji huo walishtushwa kwa milipuko miwili iliyotokea. Mlipuko wa pili ulikuwa mkubwa mara 7 zaidi kuliko ule wa kwanza.
那就着急逃生。
Niliruka kutoka kitandani mlipuko wa kwanza ulipotokea, hivyo nikakimbilia kunusuru maisha yangu. Nilipofika chini kukatokea mlipuko wa pili. Ilikuwa kama vile mbingu imeanguka.
刚想跑的时候，第二次又响了，第二次响了以后力量特别大，就是 把那个窗户、把那个 门，整个的全都一下子都给 削平了。
Nguvu ya mlipuko ilikuwa kubwa sana kiasi kwamba imeng'oa madirisha na milango. Paa zilianguka na watu kujeruhiwa.
Moto ukafuatiwa na mlipuko ardhini na halafu ukatokea milipuko zaidi na moto zaidi. Wakati mmoja wazima moto 1,000 wamejaribu kuudhibiti moto. Kati ya watu waliokufa, robo yao ni wazima moto. Ilipofika asubuhi walikuwa wamechoka na kubaki kutafakari yaliyotokea. Zhang Shengfeng amekuwa akimtafuta kaka yake ambaye ni askari zimamoto.
我弟弟等于是我们是从北京知道他们这里发生爆炸 的消息的，然后我们早上起来5 点多马上坐车来到这里寻找他，直到现在没有结果。
Tumekuja hapa saa 11 asubuhi kumtafuta, hadi sasa hatukumuona. Tumesikia vikosi 7 vya zimamoto vimeletwa na wazimamoto wengi wameuawa, hivyo tuna wasiwasi.
说是有7辆消防车，然后和好 多那个消防官兵。
Kuhusu vipi au kwa nini juu uharibifu huu yatasubiri. Kwa sasa wengi wamekufa na wengi zaidi wamejeruhiwa na wengine wengi hawajulikani waliko, huku moto katika mji wa Tianjin ukiwa bado unawaka. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na taarifa nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Jeshi la Pakistan limesema wanamgambo 6 wanaohusishwa na shambulizi lililotokea mwaka uliopita kwenye shule moja katika jimbo la Peshawar lililoko kaskazini magharibi mwa nchi hiyo wamehukumiwa adhabu ya kifo. Mtu wa 7 amepewa kifungo cha maisha jela. Watoto 132 wameuawa katika shambulio lililolenga shule ya watoto wanajeshi mwezi Desemba. Baada ya shambulio hilo, serikali ya Pakistan ilianzisha mahakama za kijeshi kuwafungulia mashtaka washukiwa hao. Waendesha mashtaka nchini Sweden wametupilia mbali madai ya ngono na utovu wa nidhamu dhidi ya mwanzilishi wa mtandao wa WikiLeaks Julian Assange kwa sababu muda wa kisheria wa kufungua mashtaka umepita, lakini wataendelea kuchunguza dai la ubakaji. Bwana Assange amekuwa akiishi katika ubalozi wa Ecuador mjini London kwa zaidi ya miaka 3 ili kuepuka kusafirishwa na kupelekwa Sweden.
Idadi ya watu waliokufa nchini Misri kutokana na joto kali lilikumba nchi hiyo imefikia 76. Wengi ya waathiriwa ni wakongwe, lakini pia kumekuwa na vifo miongoni mwa wafungwa na katika hospitali ya wagonjwa wa akili. Mwezi huu wa August huwa ni joto sana nchini Misri, lakini katika siku za hivi karibuni kiwango cha joto kimeongezeka sana, wakati mwingine hata kufikia nyuzi joto 47. Athari ya joto hili kali limeathiri hata katika bustani ya wanyama mjini Cairo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ameitisha mkutano wa dharura leo Alhamis kujadili suala la unyanyasaji wa kingono unaoendelea kujidhihirisha katika harakati za kulinda amani. Mkutano huo unakutanisha wakuu wote wa vikosi vya kulinda amani duniani walio chini ya Umoja wa Mataifa. Hii inatokea siku moja baada ya kufukuzwa kwa mkuu wa vikosi vya kulinda amani huko Jamhuri ya Afrika ya Kati, Babacar Gaye kutoka Senegal, kutokana na umoja huo kushindwa kukabiliana na shutuma hizo za unyanyasaji. Kutimuliwa kwa Bwana Gaye kunafuatia pia ripoti ya shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International inayoshutumu majeshi ya walinda amani kumbaka mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 2 tu na kuwaua raia wawili kwa kuwapiga risasi. Ni mara ya kwanza afisa wa ngazi ya juu kufukuzwa kazi, na labda sio ajabu, kwani kikosi hicho kinakabiliwa na mashtaka 57 yanayoambatana na kutofuata utaratibu na mwongozo wa umoja huo, ikiwemo shutuma 11 za unyanyasaji wa kingono. Bwana Ban Ki-moon ameonyesha hasira yake.
I cannot put into words how anguished and angered ashamed I am by current reports over the years of sexual exploitation and abuse by UN forces.
Siwezi kuelezea hasira niliyonayo na aibu pia kutokana na ripoti zinazoendelea kujitokeza kwa miaka kadhaa sasa za unyanyasaji wa kingono unaofanywa na vikosi vya wanajeshi wa kulinda amani. Umoja wa Mataifa unapotuma majeshi ya walinda usalama, tunafanya hivyo ili kuwalinda watu walio hatarini zaidi duniani katika maeneo hatari zaidi duniani.
When the United Nations deploys peacekeepers, we do so to protect the world's most vulnerable people in the world's most places.
Sitovumilia hali yoyote itakayoondolea watu imani na sisi na badala yake kuwaletea hofu.
I will not tolerate any action that causes people to replace trust with fear.
Ni Ban Ki-moon huyo, na kujadili suala hili kwa undani naungana na Balozi Augustine Mahiga ambaye alikuwa mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja huo wa Mataifa nchini Somalia. Karibu sana balozi. Kwanza kabisa, kwa nini unahisi matukio ya unyanyasaji wa kingono yameongezeka hasa katika vikosi vya walinda amani?
Tatizo hili limekuwa likiibuka mara kwa mara, wakati mwingine linapungua, wakati mwingine linaongezeka. Hayo yaliyotokea Afrika ya Kati nadhani yamekithiri. Nakubaliana na katibu mkuu kwa hasira na fedheha ambayo ameipata ni fedheha ambayo pia ni ya Umoja wa Mataifa. Ni kweli majeshi ya Umoja wa Mataifa yameongezeka sana, lakini Umoja wa Mataifa ulishawahi kuteua tume maalum ya kuweza kutoa mwongozo na maelekezo ya jinsi majeshi hayo yanavyotakiwa kujiheshimu yakiwa katika kazi ya kulinda amani. Lakini mara kwa mara utaratibu huo umekuwa unakiukwa, lakini bado unaweza kuthibitiwa.
Lakini kama ulivyosema, mwongozo umetolewa na bado haya matokeo yanaendelea. Nini kifanyike?
Umoja wa Mataifa peke yake, hata Baraza la Usalama peke yake hawawezi bila ushirikiano wa kutosha na nchi ambazo zinatoa majeshi. Kwanza tangu maandalizi ya kuwapeleka hao na nidhamu ambayo inatakiwa kuwepo. Nchi nyingi hazichukui hatua za kutosha na kali ili kuweza kuwadhibiti na kuwaadhibu askari wao wanaohusika katika vitendo vya namna hii. Nadhani Umoja wa Mataifa ufikie hatua ya kuweza kukataza baadhi ya hizo nchi ambazo askari wao wameshtakiwa na kuonekana wanarudia kwamba wasishiriki tena katika shughuli za kulinda amani. Lakini pia majeshi ambayo yanajiheshimu na kuonyesha mfano mzuri yaweze kupewa tuzo kadiri inavyostahilika. Nidhamu peke yake haitoshi, lazima kuwe pia na utaratibu ambao utahusisha Umoja wa Mataifa na nchi zote ambazo zinapeleka majeshi, na pia Baraza la Usalama liweze kutoa maagizo maalum ambayo lazima yatekelezwe kama vile sheria ya kimataifa kwa nchi ambazo zinatoa majeshi ya kulinda amani.
Najua umezungumzia kwamba mataifa binafsi yawe yanawajibika. Unahisi itawezekana? Kwa sababu bila shaka wanajeshi idadi ni kubwa, ni wengi, labda hujui mwingine labda anaanza hiyo tabia anapofika kwenye eneo hilo ambalo anatakiwa alinde.
Kwanza kabisa wale makamanda wa vikosi mbalimbali lazima nao wajibike. Wao wanajua ni askari yupi ana nidhamu mbovu na yupi yuko wapi kwa wakati gani. Na nchi ambazo zinapeleka askari zinatakiwa mara nyingine kuwapeleka mahakamani katika nchi zao. Nadhani ushirikiano huo umekuwa hautoshi. Lazima sasa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa utoe agizo maalum na ile kamati ya nchi 90 ambazo zinahusika na kupeleka askari wa kulinda amani ziweze kuwajibishwa nazo, na hasa lile la kusema zile nchi ambazo labda askari wao kwa mara moja au mara mbili wamepatikana na makosa ya namna hiyo wasiruhusiwe au wafungiwe wasiweze kushiriki katika shughuli za kulinda amani. Nadhani hilo litafikisha mahali ambapo nchi zitachukua hatua kali zaidi kwa askari wao.
Shukran sana. Ni mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia aliyekuwa Balozi Augustine Mahiga. Muda si mrefu utasikia mambo mapya kuhusu utafiti wa kitabibu. Mziki unaweza kumsaidia mgonjwa kupona haraka wakati na hata baada ya kufanyiwa upasuaji. Kaa nasi kujua zaidi. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Mamlaka nchini China wanasema wanafanya kila liwezekanalo kuwapa msaada waathirika wa matukio mawili makubwa ya mlipuko iliyotokea katika eneo la viwanda mji wa bandari wa Tianjin na kusababisha vifo vya watu takriban 50 na kuwajeruhi mamia kadhaa. Milipuko hiyo kwenye ghala la kuwekea kemikali zenye sumu iliharibu majumba na kuchoma maelfu ya magari. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ameitisha mkutano wa dharura leo Alhamis kujadili suala la unyanyasaji wa kingono unaoendelea kujidhihirisha katika harakati za kulinda amani. Hii inakuja siku moja baada ya kufukuzwa kwa mkuu wa vikosi vya kulinda amani huko Jamhuri ya Afrika ya Kati. Ni mara ya kwanza afisa wa ngazi ya juu kufukuzwa kazi. Huenda tayari umeshawahi kusikia mbwa na paka wakisafirishwa kimagendo, lakini mimea je? Nchini Marekani, maelfu ya mimea inayoingizwa kwa njia ya magendo inakamatwa mpakani. Baadhi ya mimea hiyo iko hatarini kutoweka. BBC imetembelea taasisi moja inayoendesha shughuli ya kuifufua mimea hiyo. Debula Kabwagira na taarifa hiyo.
This is where we keep the cacti and succulents.
Maelfu ya dungusi kakati na mimea mingine ya jangwa, baadhi ikiwa hatarini kutoweka, inapandwa ndani ya nyumba maalum ya kuotesha mimea. Mingi ya mimea hii imeingizwa kimagendo, imechukuliwa kutoka maeneo yake asilia bila utaratibu wowote.
Those are actually golden barrel cacti from Mexico, and they're critically endangered, so these have to be protected.
Hii ni ndungusi kakati aina ya Golden Barrel na iko katika hatari ya kutoweka, kwa hiyo lazima tuilinde.
Usafirishaji wa mimea kwa njia ya magendo ni tatizo linalotishia mazingira na limesababisha kupungua kwa idadi ya baadhi ya viumbe. Marekani hukamata takriban 5,500 ya mimea kila mwaka.
The taking of plants from the wild is
Mimea iking'olewa kutoka mazingira yake asili ni sawa na kuwawinda wanyama kwa ajili ya viungo vyao kama vile pembe za kifaru na tembo. Mimea iko katika hatari sawa na wanyama, hasa ukizingatia ni mazingira yale yale.
Mimea mingi inapokamatwa tayari inakaribia kufa, ikifungwa ndani ya maboksi bila maji wala udongo. Taasisi ya mimea ya Marekani, US Botanical Garden, ni moja kati ya taasisi 80 zinazookoa mimea na kuifufua tena chini ya mradi wa serikali.
So many of these plants are rare, and in some cases maybe even locally extinct.
Idadi kubwa ya mimea hii ni adimu na baadhi imeshatoweka kabisa kutoka mazingira yao ya asili. Inabidi kuitunza, kuimarisha na hata kutafuta njia ya kuirejesha mimea hii ilikotoka.
Maua aina ya orchid ni mmea maarufu Marekani unaopandwa zaidi ndani ya nyumba na iko katika hatari ya kusafirishwa kimagendo. Kuna makabila 30,000 ya mmea huu na baadhi yanaweza kuingiza hadi dola 50,000 katika biashara haramu. Wataalamu wanasema elimu ndio suluhu katika vita dhidi ya biashara hii haramu, lakini sayansi pia inachangia. Mbinu za kuotesha mimea adimu zinaimarika na labda huenda zikaondoa haja ya kuvuna mimea ya mwituni. Debula Kabwagira, BBC.
Wakati ukiangalia mchezo wa kuigiza kwenye televisheni inayohusu matibabu, utawaona watabibu wakitumia mziki kuwasaidia kukabiliana na kazi ngumu ya upasuaji. Hivi sasa utafiti mpya unasema kuwa mziki huo unaweza kuwa na manufaa kwa wagonjwa pia. Utafiti muhimu uliochapishwa katika jarida la Lancet unaonyesha wagonjwa wanaosikiliza mziki wakati wa upasuaji na baada husikia maumivu machache na hupona haraka. Wataalam kutoka chuo cha Queen Mary hapa London wanahimiza hospitali ziwashawishi wagonjwa wanaofanyiwa upasuaji waje na orodha ya mziki wanaopenda. Eid Saif ana maelezo zaidi.
Siku ya kwanza katika maisha ya Edward. Amezaliwa kwa muziki wa ala unaompumzisha uliochaguliwa na mamake. Ulisaidia kutuliza neva zake kabla ya kujifungua kwa upasuaji.
It kept me calm.
Muziki uliniweka katika hali ya utulivu. Sikuwa na muda wa kuwaza sana yatakayokuwa wala kuwa na wasiwasi. Na nina furaha, na bila shaka nina furaha zaidi ya baraka za mtoto mzuri.
Great son.
Wataalamu wanaimani kuwa ni vizuri kwa watu kucheza muziki wao wenyewe kabla, wakati na baada ya operesheni. Walichunguza makumi ya watu kutoka kote duniani wakati wa uchunguzi wao ulioshirikisha wagonjwa takriban 7,000. Waligundua kuwa muziki husaidia mtu kuondokewa na wasiwasi na mahitaji ya dawa za kupunguza maumivu. Na walipata matokeo ya kuridhisha hata mgonjwa alipokuwa akapigwa sindano ya ganzi.
Now we've shown beyond doubt that this works.
Sasa tumebainisha kuwa huu ni ukweli na rahisi kutumiwa. Tungetaka hospitali ziige mfano huu wa kuweka mikakati ya kutumia njia hii nyepesi na isiyokuwa na gharama yote.
Muziki ulimsaidia Jana kufurahia saa za kwanza kwa maisha ya mwanaye Edward. Idara ya afya inasema kuwa utafiti huo unavutia na kwamba wanaimani kuwa madaktari watatafakari matumizi ya njia hii kwa makini. Eid Saif, BBC.
Naam, na wengi mmetuletea ujumbe kuhusiana na swala hilo. Baadaye kidogo nitakusomeeni ujumbe wenu. Na katika habari za michezo usiku huu, meneja wa Arsenal Arsene Wenger amesema kiungo wake huyu alipata jeraha la mguu kabla ya kuanza kwa msimu mpya wa ligi kuu huenda akarejea hivi karibuni. Tutakuletea taarifa hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo baada ya muda mfupi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Na sasa ni habari za michezo. Mchezaji wa kimataifa wa Senegal Diafra Sakho amekuwa akifanya mazoezi kama kawaida licha kukamatwa hivi karibuni, kwa mujibu wa meneja wa West Ham Slaven Bilic. Sakho alikamatwa wiki iliyopita kwa tuhuma za kumshambulia mtu siku tatu tu kabla ya kuanza kwa ligi kuu ya England dhidi ya Arsenal ambapo alishinda 2-0. Hata hivyo, meneja wake amesema yuko sawa kimawazo na hata kuweza kucheza katika mechi dhidi ya Leicester siku ya Jumamosi.
Bila shaka nilikuwa na wasiwasi na nimezungumza naye na alionekana yuko sawa, hana wasiwasi. Kwa hiyo amefanya mazoezi kama kawaida wiki hii na sina wasiwasi naye kabisa.
Ni meneja wa West Ham huyo. Na meneja wa Arsenal Arsene Wenger amesema kiungo Jack Wilshere anatarajiwa kurejea uwanjani katika kipindi cha wiki mbili baada ya kuumia kiwiko cha mguu. Wilshere alipata jeraha hili kwenye mguu wa kulia wakati akiwa mazoezini mapema mwezi huu na ilidhaniwa asingeweza kucheza kwa takriban miezi miwili, lakini Wenger amesema kiungo huyo wa England anaonekana kupona kama ilivyotarajiwa katika muda wa wiki 4. Wakati huo huo, kiungo mwingine Thomas Rosicky amefanyiwa upasuaji wa goti na hataweza kucheza kwa zaidi ya miezi miwili. Na kwa mara ya pili mwezi huu, jaji anayesikiliza kesi ya Peter Wemali, kocha wa riadha nchini Uganda, ameshindwa kufika mahakamani. Kocha huyo alikamatwa mwezi Aprili. Wemali anashtakiwa kwa kosa la kuwanyanyasa kingono vijana watatu walio chini ya umri wa miaka 18, mashtaka ambayo anakanusha. Chama cha riadha cha Uganda haikumkuta na makosa. Ni mwisho wa habari za michezo kwa siku ya leo.
Sasa tuelekee nchini Mali ambako kumekuwa na hali ya wasiwasi kutokana na kuendelea kwa mashambulizi yanayofanywa na wanamgambo wa Kiislamu wanaohusishwa na kundi la Al-Qaeda. Jana usiku watu waliokuwa na silaha walishambulia kituo cha basi mjini Bamako na kumjeruhi vibaya sana afisa wa polisi na mtu mwingine. Ijumaa iliyopita kulikuwa na shambulizi jingine katika hoteli moja eneo la katikati ya nchi hiyo na kuwaua takriban watu 13. Kwa miaka kadhaa Mali imekuwa ikipambana na waasi walio kaskazini mwa nchi hiyo ambako majeshi ya Ufaransa na ya Umoja wa Mataifa yana makao yao. Ali Saleh ana maelezo zaidi.
Ni siku nyingine ya kukesha kwa vikosi vya usalama mjini Bamako baada ya kituo cha polisi kushambuliwa kusini mashariki. Kwa mujibu wa duru za kijeshi, watu wawili wasiojulikana walishambulia makao ya polisi katika kituo kikuu cha mabasi na kujeruhi raia mmoja na askari polisi mmoja. Washambuliaji hao kisha wakatoroka kwa pikipiki.
Kulikuwa na watu wengi wakati washambuliaji hao walipowasili na kuanza kufyatua risasi hewani, na kila mtu alitimka. Halafu wakaenda moja kwa moja kwenye kituo cha polisi na kuanza kukifyatulia risasi kabla ya kutoweka.
Eneo hilo lilifungwa na polisi usiku kucha. Hakuna aliyedai kuhusika na shambulio hilo, lakini tayari wadadisi wengi wanasema ina kila ishara ya kwamba wajihadi ndio waliotekeleza. Shambulio hilo ndiyo sehemu ya mfululizo wa mashambulizi ya makundi ya wenye silaha dhidi ya vikosi vya usalama pamoja na jeshi la Umoja wa Mataifa nchini Mali. Ijumaa iliyopita katika mji wa Sevare ulio masafa ya kilomita 600 mashariki mwa mji mkuu, wapiganaji walivamia hoteli inayotumiwa na watumishi wa Umoja wa Mataifa katika mzingiro wa siku nzima. Watu 13 waliuawa, mkiwemo wanajeshi mmoja na washambuliaji wanne. Wakati familia zinazoomboleza jamaa wapendwa wao, watu 7 walikamatwa hapo awali kama sehemu ya upelelezi wao kwa shambulio la Sevare kabla ya kuwakamata wengine watatu hivi leo. Ni Juni tu iliyopita Umoja wa Mataifa ulisimamia mapatano ya amani na kundi kuu la waasi wa Tuareg wa kaskazini. Lakini shambulio hili jipya mjini Bamako limeonyesha kwamba amani nchini kote bado ni lengo gumu kulifikia. Ali Saleh, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu taarifa ile ya kutumiwa mziki wakati unafanyiwa upasuaji. Tunaanza na tuta yake Juma mwanaharakati. Yeye anahisi kuwa inawezekana kabisa mziki ukapunguza maumivu ya mgonjwa na kumfanya apone haraka endapo tu atachagua nyimbo nzuri. Leonard Mbuya anasema sidhani kama huu mziki utasaidia, maana maumivu ya upasuaji ni tofauti, ila siwezi kubishana na watafiti, ama kwa upande wangu mziki hautasaidia. Na Rodrick Kakwaya yeye anasema isije ikatokea katikati ya upasuaji mgonjwa anainuka na kuanza kusakata rumba. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Huo hapo mtandao wetu unaweza kuona kama hivyo, na hata matangazo yetu ya redio unaweza kuyapata kupitia mtandao huo. Na hatimaye mto mmoja katika jimbo la Colorado nchini Marekani limebadilika rangi na kuwa la njano iliyong'aa baada ya bahati mbaya kumwagiwa magaloni milioni 3 ya uchafu uliotokana na mgodi wa dhahabu uliotelekezwa. Angalia hapo. Eneo la mto Animas na San Juan yametangazwa rasmi kuwa eneo la majanga. Inakadiriwa kuchafuliwa huko kunaweza kusambaa hadi kilomita 160. Idara ya kulinda mazingira Marekani imesema hakuna athari ya kiafya ya moja kwa moja kwa sababu maji hayo yanatiririka kwa kasi, lakini wakazi wa eneo hilo wana wasiwasi kweli kweli na kiwango kikubwa cha sumu. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.